Omari, lakini pia vile vile kwa mazingira namna ambavyo yalivyo, Wakanda, ukitazama ishu ya Chadrack Boka, nimemwona wakati timu inarudi, lakini kwa injury aliyokuwa nayo inawezekana hivyo inatajwa kwamba mtu atakuja kuongeza nguvu kwa namna moja ama nyingine, lakini Yanga kwa injury ya yule bwana mguu ule ni bora angepata matibabu ya muda mrefu apone kuliko hizi safari. Kuna muda unaona safari kama hii ya juzi, safari ndefu, vituo vingi, unajua zile mambo kama hayo. Nimeona mitandaoni pia kwamba bwana huyu bwana anaweza stoboe.
Yeah. Na injury ya maeneo ya goti ni moja kati ya injury mbaya sana kwa mchezaji, ACL injuries. Ndio injury ambayo inamfanya Rodri akae nje, ndio injury ambayo imemaliza msimu wa Dani Carvajal, ndio injury ambayo imemaliza msimu wa Mauro Icardi, ndio injury ambayo ilimaliza career ya Ronaldo de Lima, El Fenomeno, the one and only true Ronaldo. Ni injuries ambazo kwa namna moja
Tafuta utata, eh.
Injuries ambazo kwa namna moja au nyingine ni zinahitaji muda mrefu sana mtu kupona.
Muda mrefu.
Na kwa bahati mbaya sana injury ya goti kwa namna ilivyo, asili ya goti ni kwamba unaweza usihisi maumivu, ukahisi umepona kabisa, lakini moment ambapo utakutana na collision ndogo tu unarudi tena kule kule. Na ukiangalia Chadrack leo atakuwepo kwenye mechi, kesho anakosekana. Kuna mechi nyingine anapata mguso kidogo tu, unaona kabisa huyu mguso ameumia sana, lakini kutokana kwamba anahitajika kwenye nafasi yake ile kucheza, inabidi arudi tena uwanjani kucheza. Mwisho wa siku ndio unamtengenezea mchezaji majeraha ambayo yanakuwa ya muda mrefu. Kwa hiyo so far kwa bahati mbaya sana yupo Yanga, sehemu ambayo si tu Yanga, Tanzania, sehemu ambayo hatuna uvumilivu wa mchezaji. Sisi ndio tunapenda zile BRN, big results now. Kwamba ingia hapo hapo, click, uonyeshe performance yako, ukishamaliza kuonyesha performance yako ondoka, atakuja mtu mwingine. Chadrack alianza vizuri, kuna kitu alikidisplay, alionyesha kwamba ana uwezo wa kufanya vitu viwili vitatu kwenye team, ile energy aliyokuwa nayo, lakini amepata injury. Yanga hawezi wakamsubiri yeye apone. Team inahitaji mchezaji mwenye energy, mwenye power kama Chadrack. Kwa Yanga hawezi wakasubiri tena Chadrack apone. So obviously wanaenda sokoni kuongeza nguvu cha kwanza, lakini at the same time kwenda kutafuta mbadala ambaye anaweza akavaa viatu vya Chadrack Boka.
Chadrack Boka.
Sisemi Israel ni perfect match, lakini at least ni solution ya muda mfupi, kwa sababu ni mchezaji wa ndani, hana athari kwenye idadi ya wachezaji, anaingia kwenye timu, yes, ana hiyo experience ya kuwahi kucheza timu kubwa, si mchezaji wa daraja la juu, ni mchezaji wa daraja la wastani ambaye unaweza ukawafanyia rotation yeye na Kibabage. Si kwamba Kibabage hana good game anacheza Israel, si kwamba Israel hana good game anacheza Kibabage. Kwenye hiyo rotation unaweza ukapata at least asilimia 60 hawa wachezaji ambao kwenye ile asilimia ya Chadrack Boka inawezekana wamepungua kwa asilimia 30 mpaka 40 hapo kwenye ile energy ambayo anaitoa Chadrack Boka, lakini at least wanaweza kacement vizuri ile nafasi kwa kucoordinate wao wawili, na mwisho wa siku ukabaki na wachezaji ambao muda mwingi wako uwanjani na timu inakuwa salama kwenye ile eneo.
Yes, hayo ni mazingira namna ambavyo yamekaa, na inawezekana moja kati ya timu ambayo inaweza ikawa ina changes kubwa ni pamoja na Young Africans.
Na hata ile fullback ya kulia ya Okwasi.
Ya Okwasi naye siku hizi imekuwa haijawa kama vile ambavyo ilikuwa Na mazingira mengine nafikiri siku hiyo niliwaambia kwamba bwana kwenye orodha ya wachezaji wa Yanga Baleke yupo.
msimu wa kwanza.
Lakini nikamwambia jana usiku nimemwona Baleke.